Katika kutafsiri aina maisha yetu Bwana. Kosa la kwanza, tunatumia udhaifu tulio nao, tunatumia udhaifu tulio nao kuamua aina ya maisha yetu. Tunatumia udhaifu tulio nao kuamua aina ya maisha yetu, na ule udhaifu tulio nao ndio unaotupangia kuishi maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15, 6:15, akamwambia Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba. Umeona? Huyu mtu Mungu wa kwanza anapomtokea anamwambia Bwana yuko pamoja wewe, ni shujaa. Unasikia lugha ya mbinguni? Lakini cheki yeye anavyojisemesha, anasema Baba, yaani mimi, wewe acha tu Mungu, yaani mimi ni mdogo, masikini, ni dhaifu kabisa. Hivi kweli mimi ndiye ambaye Mungu ananiambia hayo maneno? Mungu anapomtazama hamuoni yeye ni mdogo, hamuoni yeye ni dhaifu, anamuona ni jitu lenye nguvu. Anamwambia wewe ni shujaa, na si shujaa tu, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Lakini shetani anachokifanya, anamtazamisha Gideoni udhaifu alio nao. Ule udhaifu unamfanya aishiwe nguvu. Ule udhaifu unamfanya ajitengenezee maisha yake ya kinyonge kinyonge, yani mimi sijui. Pengine Mungu akupanga, Mungu akupanga. Kuna udhaifu tunapitia au tunakuwa nao. Musa alikuwa na kigugumizi. Anamwambia Mungu, sijui kupanga sentensi mimi vizuri. Ya mwisho inakuwa ya kwanza, ya kwanza inakuwa katikati. Kwa hiyo Mungu, wewe si wanituma mimi. Unawezaje kunituma? Mungu akasema mimi ndio nakutaka wewe. Haleluya. Kwa sababu hata Paulo anasema Baba aliomba Mungu amtolee udhaifu. Mungu akamwambiaje? Haujui ya kwamba udhaifu ndio sababu ya mimi kuitwa Mungu. Udhaifu ndio unaofunua uweza wangu. Udhaifu ndio unaonifanya nijithibitishe ya kwamba naitwa Mungu. Kwa hiyo udhaifu unaoona ule ndio sababu ya kumfanya Mungu aitwe Mungu kwenye maisha yako. Udhaifu unaoona umekuzunguka ule ndio nguvu ya Mungu. Ule ndio unavuta neema. Na Mungu akamwambia acha udhaifu wewe ili uonyeshe ya kwamba mimi ni Bwana na neema yangu ipo. Kwa hiyo ukimtazama udhaifu, jua ya kwamba udhaifu kwa Waingereza wanasema ni catalyst. Una speed up, ni kichocheo kinachosababisha Mungu afanye kazi kwa kasi. Ila ukiuchukua udhaifu kama ndio sababu ya kushindwa kwako, umetaka wewe. Amen. Umeamua wewe. Yesu alifanya dhaifu ili wewe usiwe dhaifu. Kwa hiyo udhaifu wote unaoona usikunyong'onyeshe kwa namna yoyote. Yaani wala usikutishe kwa namna yoyote. Udhaifu unaosikia, mwingine ni dhaifu katika mwili. Kwa hiyo anasema, yaani mwili wangu sidhani kama nitaweza. Mwingine ni dhaifu katika hiki, anasema sidhani kama nitaweza. Basi tuache hata nitaweza. Hakuna. Uwe ni udhaifu katika mwili, udhaifu wa aina yoyote, ule ni sababu ya Mungu kujitukuza kwako. Kwa hiyo mwingine anatafsiri maisha yake kwa kuwa anajikadiria maisha, anaongozwa na ule udhaifu. Yaani udhaifu unaanza kumpangia hata maisha ya kumtumikia Mungu, unaanza kumpangia hata namna ya kumwabudu Bwana.